Rais iko namna gani? Njia ya kupata kuwa rais sio njia rahisi, na huwezi kutembea na ndoo kwenye soko unachangiwa shilingi 5, shilingi 2 kutoka kwa wamama wauza mboga. Hizo pesa zikufanye uwe rais. Nikisema hivyo wanasema tu anasema makosa.
Leaders from across the divide, those who are supporting the government, are trying to undermine Edwin Sifuna's presidential bid, one of them being Mzee Francis Atwoli ambaye ni katibu wa chama cha wafanyikazi wa muungano wa wafanyikazi wa COTU, akisema kwamba hawezi, hajafikia kiwango, hana pesa, hana urithi na vilevile hana connections za kutosha kumfanya kuwa rais mwaka 2027. Kulingana na Mzee Francis Atwoli, anamwambia Sifuna kwamba kuchangisha shilingi 5, 2, 1 haitamsaidia kuwania urais mwaka 2027, kwamba inahitaji fedha na mali nyingi kutembea kote nchini na vilevile kuwaongelesha watu na kuwalipa maagents na kufanya shughuli nyingi ili kuwa rais mwaka wa 2027, bali si maneno tu na kudanganywa na mtu. Si mara ya kwanza Atwoli amemwambia Edwin Sifuna, amerudia jambo hilo kwa muda kwamba yeye hajafika kiwango, hajafika mahala ambapo anafaa kuwa rais. Amesema kwamba yeye amekuwa na mali, ako na mabilioni ya pesa, lakini ameshindwa kuwa rais. Ndio Wakenya wanauliza, yeye akiwa na mabilioni, mbona basi asiwe rais? Ndio swala ambalo Wakenya wanajiuliza. Lakini si yeye tu, bali kuna msemaji wa serikali ambaye ameshauriwa hivi majuzi, ambaye pia anamwongelesha Edwin Sifuna na amesema kwamba Edwin Sifuna alimtusi rais kuwa ni mshenzi, na amesema asiwahi rudia jambo hilo, bali akirudia basi itabidi sheria imechukua mkondo wake na ashikwe. Ashasahau, namzungumzia Government of Kenya spokesperson Charles Owino ambaye amemwonya Edwin Sifuna dhidi ya kumfamia Rais Ruto kwa matusi. Amesahau kwamba Rais Ruto ndiye mwanzilishi, ndiye mwenyeji wa matusi, huku akiwafamia na kuwatusi viongozi wa upinzani. Kumbuka kwamba haya yote yanakuja wakati ambapo Nairobi Senator Edwin Sifuna is holding back-to-back closed-door consultative meetings with Western envoy, according to headline story in The Star. Edwin Sifuna amekuwa akipokea wageni kutoka mataifa mbalimbali wakiwemo mabalozi na wengine wa nyadhifa mbalimbali. This is after a political observers and international diplomats are closely monitoring Sifuna's moves ahead of the 2027 general elections. International interest in Kenya's election often begin years before the polling date. Foreign envoy actively seek early ties with emergent leaders who demonstrate massive grassroots mobilization potential. Sifuna's growing public appeal, aggressive debating style, and firm political backing in Kenya have shifted to the 2027 general elections of presidential candidate, presidential elections arithmetic, fueling intense speculation about his political and potential state house bid. Anaendelea kukimbiliwa kwa sababu wale ambao ni national and international experts and also envoy wanaona kwamba ako katika mstari wa mbele wa kuwa rais mwaka 2027 kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ningependa tuwasikilize vile ambavyo Mzee Francis Atwoli na vile ambavyo msemaji wa serikali wamekuwa wakimfamia Edwin Watenya Sifuna.
Wanamsingizia Raila hawa, haswa huyu kijana anaitwa Sifuna, yeye ndiye aliandika agreement ya mkataba kati ya chama cha ODM na chama cha UDA. Leo hii amepatiwa hela chache na watu wengine wa kugawa jamii ya Kibaluya. Anasema yeye ana spirit ya Raila. Mimi nataka kuambia hawa vijana, na bahati mzuri jana walikuwa kule kwetu Kakamega, na hapa kukuwa hata na mbunge mmoja elected ama mzee ama mtu ambaye anajua kule siasa za Kenya zinaenda. Mimi nataka kuambia ni watoto wadogo sana. Ndio kazi ya vijana ni kulinda nchi, lakini sio uongozi. Vijana ni kuingia kwa majeshi, kwa polisi, walinde nchi, na wasituambie wanataka kuwa viongozi. Tutaonyesha kilichomfanya punda asimee pembe ya kila mtu. Hawezi kusema yeye anataka kuwa mkubwa wa Waluhya bila mimi kujua. Hiyo nataka niwaambie ukweli. Kwa ajili kiti ya kutafuta kiti kikubwa inataka pesa.
Na wewe ukitaka kuwa president katika Kenya hii, mimi ndio naweza kusaidia wewe kuraise hata 1 billion kwa dakika moja. Ndio uwe president. Utauliza upresident na pesa ya kusaidiwa? Utatafuta pesa kiti ya urais bila kusaidiwa? Sisi ndio tuna marafiki na sisi ndio tunaweza kusaidia wewe upate urais. Pesa ya mtu binafsi haiwezi kukufanya kuwa rais ama pesa ya kusaidiwa. Watu wengine wametumwa na wengine, na sisi tunawajua. Na huwezi kuja kugawa jamii yetu kwa ajili wewe umetumwa. Mimi nataka kuambia nyinyi. Na mimi nataka kuambia nyinyi kuna Bukhungu 3, Bukhungu 3. Inakuja tarehe 26 mwezi wa 12 Disemba hapa Bukhungu. Ukitaka kutembea Western, tembea kati ya sasa na tarehe 26. Baada ya tarehe 26 huu mkoa tutafunga. Sisi tutafunga. Sisi tutafunga sisi. Sisi tutafunga hapa. Shenzi sana. Unasikia hiyo? Kwa ajili ukiangalia maendeleo na mabilioni ya pesa ambayo serikali ya sasa imemwaga katika mkoa huu ni mabilioni. Angalia stadium yetu hii ya Kakamega. Angalia mabarabara, angalia kila kitu. Zile pesa zimemwagwa hapa na serikali ni pesa mingi sana. Na usijiunge na kikundi kinasema tawe.
We must have moral threshold, and we cannot manage to police morals. It is very sad and very unacceptable to hear, especially a young upcoming Kenyan, abuse the head of state and the President of the Republic, Mshenzi. What moral values do you hold? What examples are you showing the upcoming young members of our society? The presidency is a symbol of national unity. You may have a difference with individuals, but the presidency is a symbol of national unity, and you cannot abuse the President Mshenzi, as we saw the young senator abuse our president.
Khana khakhaba khatitima khacha esilongo. Bakhulu ne barire khapasi chingubo bakholanga barie bakhalonga ita khwabona omwana omukekhe ino kakhapasi chingubo. Na mimi nataka kuambia wamama wa Western, sisi ni mama ya Sifuna. Yes. We are Sifuna's mother and we must support our own. Omundu akhakhubeyakho ta. I remember the year 2002. Maybe wengine wenyu mko kwa siasa. Musalia Mudavadi was to run as a president. Na akadanganywa, ile alichaguliwa akakuwa deputy president for kama parliament imefungwa. Kakamega iliwaka moto. I'm telling you, people died. Not because of the police, the community. They turned against Musalia. The truth of the matter. In fact, alibebewa kwa buti ya gari ya makaa to hide him from the State House when they came to declare ati yeye sasa atasupport Uhuru. And it is with the same zeal Kenyans are supporting our own son. Esese manyire ndi Western bandu bakali khulekhe kimioyo kya Kaini. If you have a billion, support our son. Noli nengokho, support him. Noli ne kimioko, khusia khusupport omwana wefe.
Amen.
Ako kongene bali bebase. I'm appealing to all mothers and all fathers and all brothers and sisters to Sifuna. Let's come together. Kenya is ours. Asanteni sana.